Bana mzee wa ubaya ubwela. Kuna kitu kimoja nataka nikwambia, wahenga wanasema hivi, bangi ni dawa. Unajua bangi, kuna mtu anaweza akavuta alafu ikamtuma akawa anafanya kazi sana, alafu kuna mwingine anaweza akavuta akawa lopolopo, yani akawa analopoka sana. Sasa nataka nikuoneshe Mchome jinsi gani ambavyo amelivuta bangi lake alafu akaanza, alafu baada ya hapo nitakuletea majibu kutoka kwa mzee wa kutema sumu, Chief Simba JR.
Elie Mpanzu ni mchezaji wa Yanga. Na katika mchezaji ambaye atakayetolewa pale Simba watu wanalia ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu alisajiliwa Yanga. Ikaonekana game fitness yake haiko vizuri. Yanga alikuwa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Yanga akawa hana muda wa kumvumilia fitness level yake ipande. Kwa akamwambia sikiliza, hii miezi 6 mtafutieni timu akafanye mazoezi. Game fitness level ikipanda tunamchukua hii mali. Kwa hiyo akamwambia bana, basi kama hivyo mchukueni kwanza Ikangalombo, angalau yeye anaonekana yuko fiti. Ndio akamchukua nani?
Mchome.
Bila upa za nani?
Washtua mashabiki wenzio wa Simba.
Mimi nawaambia Elie Mpanzu ni mali ya Yanga.
Washtua.
Na kama hamniamini jiandaeni kisaikolojia. Ila mkiniamini mtakuwa mna amani.
Alafu sasa punde sipunde nakuletea majibu ya mzee wa kutema sumu. Huyu wanamuita Chief Simba JR, mwenye Simba yake. Mzee wa sumu, mtemee mtemee Mchome anasumbua hapa mjini.
Baba. Asumbui lolote, ni mtoto mdogo sana yule. Amelala, ameamka, hana lolote linalokuwa na. Kwanza yeye mwenyewe alishasema hakuna mchezaji wa kikosi cha Simba ambaye ataingia kwenye atapata namba kwenye nani kikosi cha nyuma mwiko. Leo hii amekula miogo baada ya kuambia Nigeria ni wala miogo ni waropokaji.
Ndio.
Kala miogo yake na UTI zake sugu, anakurupuka tu from nowhere. Yaani yule anatakiwa kwanza aende akapambane na UTI yake sugu ndio aje aongee mambo ya Mpanzu. Mtoto wa kiume mzima umekaa unatoka kupaka unapaka shadow usoni alafu unakaa unabana pua. Mpanzu mali ya Yanga. Mpanzu wewe unajua unafikiri usajili wa Simba ni kukurupuka? Simba unafikiri wanakurupuka kama nyuma mwiko walipokurupuka kwa Kagoma. Simba wanakurupuka unafikiri kama walipokurupuka kwa Morrison. Simba ni watu wa mipango. Simba wakurupuki.
Sawa.
Kwa hiyo unaposema kwamba unapomuongelea Mpanzu, Mpanzu aongelewe kama unapoongea hivyo kwamba kwenye mitandao unabana pua mtoto wa kiume mzima na kipini chako eti Mpanzu mali ya Yanga tumemtoa kwa mkopo. Mkopo hata mbakuli. Yaani utaishia kumuimba kwa ufupi ili umfaidi vizuri. Leteni timu utamuenjoy. Na sasa hivi tutabadilisha mpaka viingilio. Huwezi kumwangalia Mpanzu kwa shilingi 7,000. Tunaomba hata uongozi wa Simba uangalie hili swala. Sasa imekuwa mazoea mpaka nyuma mwiko kila mmoja analala anaamka Mpanzu anamuota tu Mpanzu. Sasa wamechoka kumuota, wameanza kusema ni mali yao. Sasa wametoka kwenye kusema mali yao mkopo. Mwisho utakuwa mbakuli. Yaani Simba haisajili kwa kurupuka wala kwa miemko. Watu wanakaa kwa mipango. Safari hii tumejipanga. Bado Mpanzu hajazeeka. Wasubiri azeeke kama Chama alivyozeeka wakamsajili, Mkude alivyozeeka wakamsajili. Wasubiri Mpanzu azeeke afikishe miaka 30 ndio watamsajili. Huwezi kumsajili Mpanzu akiwa na miaka 22. Hiyo haipo.
Haya, imeisha hiyo.